Sitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ala man walah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ambapo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tupo katika swali lisemalo ma hukmu istimali rawaihil atriya, ni ipi hukumu ya kutumia vitu vyenye harufu nzuri? Ma hukmu istimali rawaihi al-itriya, ma hukmu istimali rawaihi al-itriya, ni ipi hukumu ya kutumia vitu vyenye harufu nzuri? Walbukhuri, na ipi hukumu ya kutumia bukhuri, fusho. Walbukhuri, na hukumu ya kutumia bukhuri kwa maana ya kwamba fusho. Nini? Unajua maana ya fusho? Ya salam. Fusho kama vile ubani ukatia, ile ni bukhuri. Tubakhir, imma tubakhiru thauba au tubakhiru aljisma, sawa sawa sawa, iwe unafukiza mwili au unafukiza nguo, ile inaitwa ni nini? Bukhuri. Tumeelewana jamani? Au unafanya bukhuri kwa udi, sawa eh? Kama vile mara nyingi hizi ni taratibu za wenzetu wanawake wa Kiarabu Arabu, Kizanzibari, umeeleweka vizuri eh? Yale maabaya wanafanyia tabkhir, kuyafusha yanukie harufu ya udi nzuri. Umeeleweka vizuri? Tuko pamoja vizuri eh? Wastinshaqi alfiksi alviksi, wastinshaqi alfiksi, sawa eh? Na kunusa Vicks, kunusa nini? Vicks au kupaka Vicks, kwa maana kupaka puani, imetumika istinshaq, sio hapo? Nimeruka eh? Sorry. Ma hukmu istimali rawaihi al-itriya, ni ipi hukumu ya kutumia vitu vyenye harufu nzuri? Walbukhuri, na mafusho ima mabaya au mafusho mazuri. Walwurud, na maua yenye kunukia, maurud, sawa eh? Warayahin, na mrehani. Warayahin, na mrehani. Kuna mtu unaitwa mrehani, sawa eh? Unatoa harufu nzuri. Wengine wanaita mrihati lail, mrihati lail, kwa maana ni mti ambao ukifika time ya usiku unanukia. Umeeleweka vizuri? Sasa hukumu ya hivi vitu vyote kuvitumia fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, hivi vitu vina hukumu gani? Sawa jamani, anasema arrawaihu al-itriya, vitu vyenye harufu nzuri, walbukhuri, na bukhuri, laisat min muftirati siyam, hivi sio vitu vyenye kufunguza swaumu, hivi sio vitu vyenye kuharibu swaumu. Sawa jamani, lakini yusannu tarkuha, imesuniwa kuviacha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Lima fiha min at-tarafi Imeleka vizuri eh? Lima fiha, sawa eh? Mina tarafi au mina tarafuhi, sorry, lima fiha mina tarafuhi, sawa, kutokana au kwa ajili ya kile kilichopo ndani yake, mina tarafuhi, katika ushawishi, sawa eh? Mina tarafuhi, katika ushawishi, alladhi, ambao kwamba la yunasibu, hauendani, hikmati saum, na hikma ya saumu, min tawidi nafs, kutokana na kuizoesha nafsi, ala mukhalafati lhawa, juu ya kwenda kinyume nafsi na matamanio, wa shahawati, hivyo hivyo na matamanio. Amma idha btalaa, ama ikifika mahala mtu akameza aina dukhani lbukhuri, dhati ya moshi wa ubani au bukhuri, kile unachojifusha, dhati ya moshi wake, ikifika mahala katika ukameza ule moshi, fa innahu yuftiru, mtu huyo anafunguza nini? Anafungua saumu. Sawa. Haya, swali lingine linasema hivi: ma hukmu istimali suuti, ni ipi hukumu ya kutumia dawa, aina ya dawa ambayo ni mmea unaotwangwa twangwa, sawa eh? Kisha ule mmea, dawa hiyo ni dawa zinazotumika hizi za Kiswahili, sawa, wengine wanaita dawa za Kisunna, ndio inaitwa suuti, sawa eh? Ile dawa ukaichukua, huwa inawekwa wapi? Puani. Inanuzwa wapi? Lakini sio ugoro. Umeeleweka vizuri? Watabkhira, sawa, na bukhuri, kujifusha. Wastinshaqi lfiksi, wastinshaqi lfiksi, sawa, na kuweka puani viksi, na kuweka puani nini? Viksi. Alfiksi kwa maana viksi, anaimbaga kwamba ile viksi inajulikana kuwa ni dawa ya mafua kwa wale wenye nini, wenye mafua. Nazijua viksi, weka hapa ile harufu yake na keta keta kidogo, kama mafua yamekubana yanaachia. Viksi kingo, inaita viksi kingo, umeeleka eh? Ni dawa kweli ya kuzibua koo pamoja na pua lako. Matangazo ya biashara. Viksi kingo, viksi ni dawa kweli ya kuzibua koo pamoja na pua lako. Umeeleweka vizuri? Sasa hukumu ya Vicks kutumia kupaka puani Vicks au kile kinachofanana chochote na Vicks, au kujifukiza kama tulivyosema, au ile dawa ambayo pengine una mafua inasaidia nayo kwa ajili ya kifua na kipanda uso, hiyo dawa niliyozungumza, hukumu yake kuitumia ni ipi fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani? Anasema istimalu suuti, kutumia hiyo dawa ya kuweka puani, watabkhira na fusho, walfiksi na viksi, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, yuftiru, kunafunguza nini? Swaumu. Lianna hadhihi almustahdharat, kwa sababu vyote hivi vyenye kuhudhurishwa, lianna hadhihi almustahdharat, kwa sababu vyote hivi vyenye kuhudhurishwa, ibaratun an mawad, Ni maelezo yanayotokana na vitu. Ibaratun an mawad, ni maelezo yanayotokana na vitu. Vitu hivyo tudkhalu bilistinshaq, huingizwa kwa kuvipandisha kwenye pua. Tudkhal, huingizwa bilistinshaq, kwa kuvipandisha kwenye pua, ila riataini, mpaka kufika katika nini? Tundu hizi arriataini, hizi tundu mbili. Maana unaipeleka pale puani, lakini lengo lake ingie kwenye nini? Ndani ya arriataini, tundu mbili za pua, sawa. Wahuma, na hizo tundu mbili, min aljawf, sawa, zinatokana min aljawf, zinakuwa ni miongoni mwa sehemu zenye kuingiza kitu kikafika wapi? Sawa, kikafika tumboni, kikafika ndani. Wa ala man istamalaha, na yeyote atakayetumia hivi vitu almustahdharat tulivyovitaja, viksi, tabkhir, suuti wama ashbahaha, na vile vinavyofanana na vitu hivyo, itamlazimu mtu huyo alimsaku, kujizuia, baqiyata alyawm, siku nzima iliyobakia, lihurmati shahri, kwa ajili ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kutumia vile, utakiwi tena kula bwana, jizuilie, usinywe chai, usile chakula cha mchana, usile chakula cha usiku, sawa. Walqadau baada Ramadhan, na uhakikishe unalipa deni hilo umefungua baada ya kumalizika nini? Ramadhani. Amma idha kanat, ama pindi itakapokuwa mujarradu raiha, ni uhalisia tu wa ile harufu kama harufu, uhalisia wa harufu kama harufu. Wala yasilu shay'un, wala hakifiki kitu, wala yasilu shay'un, wala hakifiki kitu, min ainiha, kutokana na dhati yake. Dhati, kuna kitu kinaitwa dhati. Ukisoma fiqhi kuna kitu kinaitwa jirmun, ni dhati, yani ile athari ya kitu kama damu, kama kuna uvimbe hivi inaonekana kama damu imedondokea. Alafu kuna launu, kuna kitu kinaitwa launu. Launu unaiona ile ni rangi ya damu, sawa eh? Alafu kuna kitu kinaitwa taamu, ladha, sawa eh? Ladha ukionja utakuta ni ya uchachu, ni ya chumvi chumvi. Umeeleweka vizuri eh? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna taamu, kuna rihu na kuna dhati. Kwa hiyo sasa ile dhati ndio inayokusudiwa, dhati ya kile kitu kwa maana chenyewe kisifike, isifike mina ainiha, ile dhati ya kile kitu unachojifukiza, ila aljaufi, kikafika tumboni, sawa. Kama dhati ya kile kitu unachojifukiza kwacho au unachojitia puani kwacho hakikufika tumboni, fala tuftiru, hapo hauwezekani wewe ukawa umefungua saumu. Fala tuftiru, hapo ukufungua nini? Ukufungua saumu. Tuko vizuri? Swali lingine linasema, hal yuathiru istimali saimi, hal yuathiru istimalu saimi, je, inaathiri au kunaathiri kutumia mwenye kufunga, kutumia mwenye kufunga lijihazi tanafusi, chombo cha kupumulia, lijihazi tanafusi, chombo cha kupumulia, al-oxygen, al-oxygen, oxygen, chombo cha kupumulia, kwa maana ili upate ya hewa, al-oxygen ya oxygen. Fi nahari Ramadhana, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa. Je, ukitumia kitu hicho wewe mwenye saumu ukatumia chombo cha kupumulia cha oksijeni katika mchana wa Ramadhani, sawa, Kuna athiri ala sihhati saum, kusihi saumu. Kuna athiri ala sihhati saumi, kusihi nini? Leo tunaona wagonjwa wanawekewa oksijeni. Jamani, huko nini ICU kawekewa oksijeni, anapumulia mashine. Ndio maswali yanakusudiwa kama hayo. Sasa wewe umefunga, katika kufunga lakini ikawa kupumua kwako ni shida, matatizo. Sasa inatakiwa uwekewe oksijeni, sawa? Je, kuna athiri funga yako? Ndio swali lipo hapo, sawa jamani eh? Jibu linasema hivi, ya la yuathiru istimalu jihazi al-oxygen, hakuathiri kutumia mashine ya oksijeni. La yuathiru istimalu jihaz al-oxygen, hakuathiri kutumia mashine ya oxygen ala sihhati saum, sawa, juu ya kusihi nini? Kusihi saumu. Saumu inakuwa iko pale pale, pamoja kwamba unapumulia oxygen. Kwa nini? Lianna al-oxygen, kwa sababu oxygen, lianna al-oxygen, kwa sababu oxygen hawaun, ni hewa, la jirmu lahu, la jirmu lahu, haina au la jirma lahu, haina dhati, haina nini? Yani hewa kama hewa haina dhati, kusema unaweza ukaishika hewa hii hapa. Kuna mtu kaishika hewa? Njoo ushike upepo wa feni uko wapi? Umeeleka vizuri eh? Sasa kile ni kitu ambacho hakina dhati. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo kule kutumia kwa mtu aliyefunga haiathiri. Walakin, lakini idha udhifa liloxygen, sawa na ikiwekewa oxygen au idha udhifa, pindi kukiwekwa liloxygen, kwenye oxygen mawadi ilajia, sawa eh? Mawadi, vitu vingine ilajia vya kimatibabu vikiwekwa kwenye oxygen, mawadi vitu ilajia, sawa eh? Vya kimatibabu laha kwenye oxygen kwenye oxygen, sorry. Walakin, lakini idha udhifa, pindi kukiwekwa liloxygen, kwenye oxygen mawadi vitu ilajia vya kimatibabu vyenye kutibia, vitu hivyo laha jirmun, vina dhati. Unaweza ukakishika kitu chenyewe, si hiki bwana, kinaonekana sawa bwana. Kwa hiyo hapo hukumu yake inasema yusbihu istimaluhu, kunakuwa kule kutumia sasa, kutumia kwake oksijeni fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, yule anayetumia anakuwa ni muftira, ame nini? Amefungua saumu. Kwa sababu ya kufungua saumu, lidukhulihi, kwa kuingia kile kitu kama ni dawa yenye kutibu, kwa kuingia ile dawa kwa mfumo wa ile oxygen, ila aljaufi, ikafika wapi? Tumboni, ndani. Min manfadhin mu'tadin, kutokana na matundu yenye kuzoeleka. Min manfadhin, kutokana na matundu mu'tadin, yenye kuzoeleka. Yanajulikana yale matundu tuliyosoma jana. Lakini kama mujarradi wa kuingia hewa tu, unapumua hewa na oksijeni ile haina shida. Lakini kama oksijeni ikatiwa dawa Mungu, afu ile dawa iingizwe kwa njia yao, hapo ndugu yangu utakuwa umefungua saumu. Tuko pamoja? Tuende mbele, inatosha? Ha? Inatosha eh? Ha? Siku nyingine sasa nishike lipi, la mnadi swala au la muadhini? Haya, tumalizie hicho kipengele.
Kimoja. Hal khal'u adh-dhars, hal khal'u adh-dhars, je kung'oa jino au gego? Hal khal'u adh-dhars, je kung'oa gego au jino fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, yufsidu saum, kuna haribu saumu? Kung'oa jino au gego, adh-dhars, jino au gego fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, je yufsidu siyam, yufsidu siyam, kuna haribu kufunga? Anasema shekhe, inna mujarrada khal'u dhars, hakika ule uhalisia wa kung'oa jino au gego fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, jino lako linatikisika linauma, la yufsidu siyam, hakuharibu nini saumu. Lakini saumu yako itaharibika lau dakhala ila aljawfi shay'un, lau kitaingia kitu kikafika tumboni, sawa eh? Lau dakhala, lau kitaingia kitu ila aljawfi, lau dakhala, lau kitaingia ila aljawfi, kikafika tumboni, shay'un, kitu chenyewe hicho kikaingia, minal mai, otherwise ikawa ni maji yale unayosukutua baada ya kung'oa jino, maana lazima damu itoke, sawa? Au damu ile ya kung'oa jino ikaingia ukameza, ukimeza utakuwa umefungua. Fasada saum, saumu itakuwa imeharibika. Wa ala man fasada saumahu, na yule ambaye, wa ala man fasada saumuhu bidhalika, na yule ambaye saumu yake itakuwa imeharibika kwa kufanya hivyo, kwa kuingia damu au kuingia maji ya kusukutua, basi juu yake alimsaku, kujizuia, baqiyati yaumihi, baki ya siku yake nzima, lihurmati shahri, kwa utukufu wa nini? Wa mwezi. Wa alayhi qada'u dhalika alyawm, na ni juu yake kulipa siku hiyo iliyomfutu ambayo itakuwa amefungua. Wahabadha, na yapendeza mno, wahabadha, na yapendeza mno, lau istataa, lau kama angeweza, ayuakhira amaliyatul khal'i, kuchelewesha, angeweza kuchelewesha amaliyatul khal'i, ile shughuli ya kung'oa kwake jino, sawa, ila laili, akaja kuifanya usiku baada ya kuwa ameshafuturu pengine, au ila ma baada Ramadhani, au akaifanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingependeza sana hivyo kuliko kufanya bahati nasibu mchana wa Ramadhani alafu matokeo yake ukafungua kwa kumeza damu au kumeza maji ya kusukutua. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa allimna tafasira wat ta'wil warzuqna ittibaa. Allahumma rabbana la tamna'na min ilmi wal 'amali bihi bimani'i wa la taqta'na anhuma biqati'. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Jazakumullah khairan, jazakumullah khairan, jazakumullah khairan.